Ongezeko ya maambukizi ya magonjwa ya zinaa nchini yanapaswa kutia kiwewe serikali na kuokoa wengi wanaoumia kisiri. Utafiti mpya wa kisayansi uliofanyika kwenye taasisi ya utafiti wa matibabu KEMRI umebaini kwamba jiji la Nairobi lipo pabaya, kwani kisonono kisichostahimili makali ya tiba kinasambaa kwa kasi. Gonorrhea Promax, kama inavyojulikana kwa lugha ya mtaa, imeripotiwa katika hospitali mbalimbali jijini, huku idadi kubwa ya wanaojitokeza wakiwa makahaba. Ana ni kahaba hapa jijini Nairobi.
I discovered niko na hii ugonjwa around 1.5 weeks, 2 weeks after nimelala na jamaa fulani. The guy tulimeet kwa club. By the way, ninafanya hiyo kazi ya kujiuza. So when we met, we went na yeye. A week or so after I started kujikuna huku chini, fever, kuumwa na cramps na sikuwa nanyesha. So I just came to hospital kuangaliwa, ndo nikaambiwa niko na hiyo ugonjwa. So ndo nimeanza treatment which is quite costly, number one. Sasa ni kung'ang'ana tu na hizi antibiotics of which hata hazisaidii.
Anakiri kwamba wateja wake wengi huwa wanaume walio katika ndoa.
Most of my clients ni married people. Unapata mtu maybe he's having issues at home, akikuja club they are having fun, maybe akipendezwa na wewe anakuchukua, you go transact the business, mnaachana.
Kulingana na Daktari Dennis Muholo anayehudumu katika zahanati moja ya serikali hapa jijini, idadi ya makahaba wanaoripoti visa hivi inazidi kuongezeka. Dalili ya kisonono hiki ni sawia na ile ya kawaida, isipokuwa makali yake ni ya juu kiasi ya kwamba kinashinda makali ya antibiotiki. Profesa Matilu Mwau ni mkurugenzi na mtafiti mkuu wa shirika la kitaifa la utafiti wa tiba KEMRI.
Shida tu ni matibabu. Ukipatia matibabu ya kawaida, hiyo matibabu haifanyi kazi. Okay? Sasa viini ndio zinaitwa Neisseria gonorrhea, lakini ugonjwa wenyewe unaitwa gonococcal ama urethral discharge.
Mwau anasema kwamba maambukizi haya yamevumbua utafiti kule KEMRI kubaini kiini chake.
And we took 379 women. We swabbed them. Then we took the swabs to our lab and we checked what sexually transmitted infections they have. Amongst other infections, we found gonorrhea. For gonorrhea, we found it in 24 people out of the 379, so just below 10%. Now we took that gonorrhea from the 24 people and tried to grow it. We had like more than 17 antibiotics of various families. And then we exposed that gonorrhea to the 17 antibiotics. We found one case of gonorrhea that was not responsive to any of the antibiotics we had.
Kulingana na Profesa Mwau, kisonono ni ya pili katika orodha ya magonjwa ya zinaa nchini kwa maambukizi. Sasa Wakenya wanahimizwa kutumia kinga ili kujiepusha na maambukizi ya magonjwa ya zinaa kwa jumla tu, kwani si jiji la Nairobi linaloathirika pekee.
Gonorrhea is not only in Nairobi. In the future, when we have money, we'll go to other parts of Kenya and we will find gonorrhea. And we'll even go amongst various groups of people and we'll find gonorrhea.
Kisonono Promax kinawaathiri pia baadhi ya wenyeji wa mataifa ya France, Japan, Slovenia, Sweden na United Kingdom of Great Britain, wao wakiwa ni watalii wanaozuru Kenya. Wale wote waliofanikisha makala haya, nimekuwa mtayarishi na msimulizi Mercy Tyra.